Nyoka inadanganya na idrage, ndio mimi nasikia hii swing ya mapenzi ya nyoka me inafuata Adamu nenu mbebe iboro. Mwanamke atoka na ile tunda kule, maana upendo wenye Eva alikuwa nao kwa Adamu.
Eh. Mm.
Maana upendo wenye Adamu alionyesha Eva mpaka akamwambia kama tami siko uikalo naye kama mimi nakupenda katu, mpaka Eva naye akasema ah, no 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 no.
Mm.
Bana mudanganya bana mudanganya, akaletea Adamu ile tunda, Adamu akakula tunda.
Mm.
Njo bakapata malere pale pale. Malere wale bajamaa walipata ni matunda ya upendo yao wote wawili.
Okay.
Nikisema hivi sasa, ile batakuwa wote mwili mmoya ni mkitanda wa wangu. Hivi sasa mwili mmoya ni vya mkitanda vile.
Okay. Ni kukitanda.
Hivi mkitanda ndio mwili mmoja, maana bibi hata kuima boro na wewe utamuima kope. Mwe wote mnapakulana pale, ni vitu wenye Mungu ni mshamba ya Edeni, mko pale mtakuwa mwili mmoja, maana hauta negotiate, ni vitu yako.
Eh. Mm. Okay.
Ile ingine mapesa ni mafanyikio, ni mafanyikio yenye kila mtu atumikia.
Mm.
Me mwili mmoja ni vitu kwa vya mkitanda tu, mtakuwa mwili mmoja mkitanda. Hakuna hauta negotiate wala yule hata negotiate, mtakuwa pita mbele ya mwenzako na uko uchi, mwenzako anapita uchi mbele yako, hamtasikiana haya, mko mwili mmoja.
Okay. Okay. Donc mwili umoya uko tu kwa kitanda, lakini kwa vingine hakuna mwili umoya.
Meza shia wote tunafa mwili mmoja. Mwili mmoja iko masanse za mingi sana. Tunaanzia kwa mkitanda kwanza, mu chumba kwanza.
Okay. Asante sana.
Unasikia?
Mm.
Mwenzako akishaanza jifuchika mchumba akuoneshe mwili yake, Mungu ukaona kama hautaiona konti yake ya banki na kwa kai.
Mm.
Mkitanda mkisha kwa kunegotiate, unataka kusema mwenzako anakuambia mimi nachoka, mimi nafanya hivi, niache kwa hivi. Zimisha tala, fanya hivi. Ah, niache kwa nifunike baridi. Maana ukaona kama maana mwili mmoja unaweza punguka, haiko tena mwili mmoja, mnakuwa mwili mbili mkitanda pale, mamili mbili zinakuwa pale.
Mm.
Mwili mmoja vitu yote ni vya mchumba humo. Sasa kusha kwa mabishano kwanza mbele kwanza ya kupakulana, mbele ya kufanya rapport sexuel katikati ya bibi na bwana.
Inakuwa kwanza mwanze kunegosie.
Inaanza negotiate, unaanza mpaka unataka fanya bibi, nilete kwa mai ya kunywa, unamletea mai. Zimisha tala, unalizimisha tala. Fungula mlango kikuti kwa unafungula mlango. Nifunike. Maana kama bibi ashaanza kupoteza ile appetite, anaanza kupoteza. Unasikia? Oh, nifungule suti, nitoshe mabiju, unamtosha. Unataka kuza au sheri kwa tia kwa miziki. Mako wewe kwale unaweka kama vitu vina ile mwili mwenye za punguka, haiko tena vile. Zamani alikuwa ipeka ashajitosha yeye peka na kwambia tu sheri karibu kula. Mesha kwa wewe mtosho wewe ufanye vile unakutana kama kunaweza kwa limite mwa ile mwili haiko tena mwili mmoja ile. Inakuwa vitu vingine.
Mhm.
Unaelewa? Sasa nikusema
That's a point.
mwili moya ya kusema sasa ya kuchangia maakaunti manini, upendo kuonesha bibi yako. Mimi nasema kila siku, haiko kuwa na akaunti mwana bibi yako ya banki ndio kuonyesha kama mnapendana. Hapana kaka, hapana.
Mm-mm.
Hapana.
Hiyo kabisa ni ukweli.
Haiko kusema kuwa na akaunti moja wewe na bibi yako, akaunti moja bibi yako na akaunti huko yako mnaleta franga na kuonesha ndio mnapendana. No.
Na kuna mwingine anaweza kaa tu juu ya kuogopa ile, basi seme kama ashakuwa na akaunti yake pembeni, anabakia tu pale, lakini roho yake haiko pale.
Mimi nilikuwa na si ndio ile akaunti iko ingine na mapenzi iko ingine.
Mhm. Ndio.
Kwa mwingine anaweza leta franga mshahara hata anapokea. Mimi kwa watu mimi naongea vitu mimi niko kwa watu mimi kupima kuongea nao siku moja makuple moja banapendana ndio, lakini bo banachangia, niseme banachangia account moja, lakini bibi kusema apatie bwana vitu mpaka bwana akiende negotiate chini twende msemea kwa bibi yake.
Shida.
Supatie bwana wako, supatie bwana. Tumake ushakutana unaenda bibi bwana yuko na mkitana na bibi yake mpaka mko anapiga simu.
Mm.
Ananipigia simu pasa niongelee na bibi, mwambie barani patie saa nipe tu anipe.
Jesus.
Unasikia maybe bibi anampatia, bibi kwa anampatia franga kila kitu anapokea, anampatia franga zote. Mekumpatia huku chini huku kanani bwana aone kanani. Unasikia? Sasa inakuwa bwana anaweza piga mama su ndio mimi naanza sasa, mimi naanza ambia sasa bwana, mimi naanza ambia bibi mama biko asipatie bwana yako lakini vitu.
Mm.
Sumupe. Unasikia? Mpaka bwana bibi mpaka anasema sawa basi gizi bwana sawa basi. Ana mimi nampatiaka, mimi nakata mara mpatie nakata. Ule bwana hapo mpaka na kwa sababu nampatia aniambiake mesa bana muimani anasema ndio problem ule papa.
Sasa akipewa anakuja kukushukuru.
Sasa Problem yake ndio ile sawa nampatia yake aniambia yake. Mimi sawa na muhimu ananiambia yake. Ndio shida yake tu inakuwa.
Anapaswa kuja kushukuru kazi ya mikono yako bwana.
Mimi nimuuliza ulipiga makataza ulipiga za ule vya niambia yake. Niambia kiasi niambia basi sawa na muhimu ndio ananipiga.
Asante sana mchungaji. Acha tusikie Pastor Theo atasema nini pia.
Kwa kumaliza niseme mwili mmoja ni mkitanda na mwili mmoja haiko tu kusema maka mchangie pesa, lakini mapenzi uko unaonyesha bibi yako itene nasaidia pia mwenda mnafanya nini, mnaendelea pamoja na hakuna kimtafuchikana unyumba.
Ndio.
Ndio tupumia cha kwa virigile kwa Papa Theo, karibu mzee wangu.
Asante sana. Nashukuru sana. Wandugu, tumesema kwamba tuko tunajifunza na tuko tunafundishana. Tunataka kutoa makonfuzio fulani katika watu. Kuna vitu fulani ambavyo tunakuwa tuko navyo, tunavishikilia, kumbe haviko vya ukweli na vinatusababisha tufanye madivorce kwenye realite haipo. Unaona? So yani kwa mapato kama vile mchungaji nimemuelewa Pastor Eric anasema kwa mapato hakuna mwili mmoja, lakini kwa mwili mmoja kuna kwenye kunahitajika mwili mmoja. Unaona? So kesho bibi yako akifanya kitu usiseme mwili mmoja, hapana. Hiyo ni yake, anafanya kule, ye ni msaidizi. Papa ukifanya vyako kule, donke ni kuelewana tu. Na ndio unakuta kwamba ndio sababu iko natusumbua watu. So tunang'ang'ania, tunatafuta kujenga, wengine kule hawako na hiyo mawazo. Na ndio uzito unakuwa pale. Wewe unapiga hii hesabu. Sasa tunakuwa na ile tabia ya kusema ifo bibi yangu. Mimi naona kama hawa watu wa Ulaya ndo walituharibia vitu. Unakuta wanakwambia seme kama nyumba, kama nini, wanakwambia lazima bibi yako akuje asinyie. Nafikiri wangepasha kubadilisha pale, kwa sababu ile nafanya wanaume wengi wasikuwe na uwezo wa kufanya vitu vyao peke yao. Unaona, una pesa zako, unaweza fanya kitu, me wanakuambia lazima ukuwe na mwenzako hapa usaini. Sasa unaona tayari pale inabidi sasa uanze kuasosie, na kama hataki kujiunga na wewe pale, unaona kunakuwa shida. Lakini ni mzuri zaidi mwanaume uelewe kama fanya kitu kyako. Mwili mmoja ni wakati ambapo vile mchungaji anasema hizo vingine za manguo kuvaliana kunini, sababu tumesikia wanawake anakuambia tuko mwili mmoja, anavala nguo yako kisha anakuambia tuko mwili mmoja. Sasa ndio sababu nilipenda tuulize hiyo swali. Je, kuvaliana nguo, kushare ma account, kuwa na property zimoja pamoja, je ni mwili mmoja? Kumbe sio mwili mmoja. So wewe mwenyewe uko nataka kudivorce, uko nataka kuleta misukosuko kwa nyumba yako kwa sababu bwana yako amejenga kwao, wewe unataka kuleta misukosuko kwenye nyumba. Wewe kwa sababu bibi yako anataka anajenga kwao, unataka kuleta misukosuko kwenye nyumba. Elewa kwamba mwili mmoja uko tu katika chumba, sio katika maaccount sijui manini na manini. So nataka tu tusaidie jamii muweze kuelewa. Hii ni masababu zenye ziko zinasaidia madivorce kukua ndani ya manyumba. Acha tusikie simu ingine kuingia.
Hebu sikia redioni wanavyoongea, eti wameyasikia.
Karibu sana mchungaji.
Ya Bwana Yesu asifiwe.
Amena mchungaji.
Kwa kweli muko mnagusia vitu ya maana sana tena sana tena sana kabisa, na tungelisi watu wakukwe vrema wanatufata, na kwa sababu hii mafundisho inajenga sana na inasaidia sana katika unyumba.
Ndio.
Watu wanaweza kusikia hii wangelishare hii video na kusikia vrema mafundisho mazuri. Mimi nashukuru sana mtumishi wa Mungu Pastor Eric kutoka North Dakota.
Ndio.
Mungu ambariki sana katika contribution zake. Ya kwa kweli tunapinga divorce, na kwa kweli antuka na mie na baunga mkono iko Badivorce wanariske kukosa mbinguni.
Haiko banariske mchungaji, batakosa mbingu, sio ati kuriske.
Bo juu badivorce atuka tunazipinga sana, tunazipinga sababu na benye biko na divorce ni bafaible. Juu tuko na jaribu kuambia watu kama ukiamua kudivorce, ukiamua kuachana na bibi yako, we bwana, ujue ya kwamba kuna udhaifu fulani yenye umeonyesha, na we bibi ukiachana na bwana yako deja kuna udhaifu fulani yenye umeonyesha dunia kama hauwezi kuweza, na umeonyesha vile Mungu kama ni Mungu mwenyewe ameshindwa. E pourtant kila siku tuko tunahubiri kama Mungu wetu haiko Mungu wa kushindwa. Hakuna jambo linamshinda Mungu.
Ndio.
Na ninashukuru sana kwa sababu unajua divorce papa, ye papa Eric amegusia sana ma root cause, banasemaka ma root cause wakati uko na traite masababu ya so batu leo tuko tunagusia sana madivorce, lakini hatuangalie sana fondement, misingi nyumba.
Sababu zile migogoro ama mizozo.
Unapojenga nyumba, kama ukutia fondation ya mzuri, ile nyumba kesho upepeo kikuya utaibeba. Na njo mambo nyumba mingi sana tuko tunaona leo fondation haikukuwa ya mzuri, haikukuwa ya bien.
Tairusha, ndio.
Na tumegusia papa Eric, mimi naendelea kusupport ile yenye aligusia sana mareclamation. Nadhani tulikuwa na session mwezi mzima, tulikuwa na kipindi mzima na mafundisho mwezi mzima kanisani tukigusia agano zilizo madhara ya agano zilizofanyika na wababu.
Na kipindi.
Unaona, tukagusia ile yote, sijui kama watu walipata. Heureusement papa Eric sijui kama alifata, lakini tuligusia vitu mingi sana, tukaona gisi batu leo tuko tunaona watu wanaachana, hatujue kwamba iko mareclamation za kutoka kwa wazazi. Tuseme kwa mfano, unakuta ya kwamba mtu unaoa, par exemple, we bwana unaenda kuoa na kwenu, we bwana kwenu unatoka mfamie ya bapoligame. Ile mareclamation tukiligusia zile mareclamation za polygamie ziko zinakureklame usiku na mchana, ukuwe na bibi wa pili.
Ndio.
Yaani mawazo yako usiku na mchana inakuwa ningekuwa na bibi wa pili, ningekuwa na bibi wa pili. Sasa unaona mwai ba mingi, unaona sasa mwai Bulaya juu habawezi weza kufanya kukuwa na bibi wa pili.
Kuoa bibi wa pili.
Alors njo ana divorce, anasema ah, acha ni divorce na huyu. Si njo mzungu mwali niambiaka akasema, unaona Pastor Theo, hii polygamie inakuwa ka Afrika hapa inakuwa ka musase ingine ni musase ya unaona tu bwana alishona bibi mwingine kule wa kumpendeza, anasema okay, acha ni divorce na huyu nifate na maisha na mwingine. Unakuta ile yote ni mareclamation, ni mareclamation ziko na kuréclamer kutoka kujamaa. Naona tunakamata par exemple bibi, unaona uko bibi unatoka mfamie yenye, kwa mfano wewe peke ndio unaolewa, hawezi ona ta ile hawezi ona ta ile, lakini utakuwa tu ni kiburi, utakuwa tu nini munyumba, haupendi kuelewa kwamba zile mavita za kijamaa ziko zinakufata na ziko naacha wewe usijenge unyumba yako. Unaona tulisomaka mwei maagano, tukasoma mkitabu ya Ezekiel kwenye Biblia inasema tel mère tel fille, tel père tel fils.
Jana nimeona mtu amecomment akasema kwamba mama aliyeshindwa ni vigumu, ni rahisi pia msichana wake kushindwa.
Yes, sababu hawezi kumshauria, hawezi kumpatia mashauri ya mzuri.
Ndiyo.
Unajua kitu ingine iko naua macouples na inaleta madivorce ni mafamilia. Mi nafurahi sana kwa sababu ile verse uligusia pale, mi ndenda niko nagusia kote yote mara moya.
Ndiyo.
Wakati uligusia ile verse ya l'homme quittera son père et sa mère, kwanza kuko action ya kuquitter. Est-ce que unaona ile action?
Ndio.
Action of to quit. Donc ulitoke uko action ali ataacha.
Yep.
Batu mingi abayaachaka, batu mingi abatoka mu famille, batu mingi baliolewa.
Ataacha. Na kitu ingine mchungaji, nisikukate kauli mbele utaendelea. Ni mtu, habakusema mume, bali sema mtu mume na mtu mke. Donc bote watatoka.
Yeah. So unakuta mtu hayatokaka unaoa mtu lakini hayatoka mu famille. Si tulishakaona macouple zenye unaona mtu mwanamke anaolewa, mwanamke anaolewa lakini angali naita donc bwanake par exemple gisi tuna papa nini hakumpakula mzuri, bwanake hakumpakula mzuri, anaita mama yake.
Ji.
Ubie bwana nini anaita baba yake, anasema mie bibi yangu anipatie. Kuko vitu vyengine vyenye batu biko wanaua bunyumba yabo bo peke kupartager, na njoo kwenye tunarudia kukuwa mwili mumoja ni kukuwa na langage moya.
Moja, ndio.
Ni kukuwa na lugha moya. Munyumba mupashe kuwa lugha différente, munapashe kuwa lugha moya, munapashe kuwa
Naona Ombi alisema hapa aseme mwili umoya ni kukila kitu ila ni kwa kupatana tu.
Ndiyo. Ndiyo, antuka mucouple hamuna secret. Bien sûr Papa Eric aligusia na ile ya mwili mmoja, kwa sababu kuko fasi mwa Biblia inasema, nadhani ni Agano Jipya, nadhani inaweza kuwa mwa Korinto, anasema ukifanya ngono na kahaba unakuwa vile mwili mmoja naye.
Direct. Yeah.
Direct unakuwa mwili mmoja. C'est-à-dire kitu ya kwanza mwili mmoja ni sexe, ni ngono. Naona muna partage kwa sababu nyebe mulisoma ma medicine wanasema munachanga damu, wanasemaka munachanga damu.
Ndio.
Donc munakuwa mwili mmoja. Unaona ile? C'est-à-dire ile inapasha na directement kubaingia ndani couple yenye muko mapenzi, unapasha kusentir faiblesse, unapasha kusentir maumivu ya mwenzako inakuwa maumivu yako. Hapana macouple ya leo unasikia bwanako uko mgonjwa unasema kangekufa hata. Unaona? Unasikia bibi yako anaita anaambia ai bwana iko saa vraiment mi tumbu itakufa, unaanja prier sema sasa angeenda basi najua kufe vishie pale, ushashindwa kuachana naye. Unaona? Donc mwili mmoja ni ile wakati unasentir peine ya mwenzako, maumivu ya mwenzako inakuwa maumivu yako. Na ndio maana mimi nakosea, mimi nasema wakati kuko faiblesse, unaona mwenzako uko katika udhaifu fulani, musapote, muonyeshe ya kwamba uko naye. Haiko kusema unasapote mabaya, lakini muonyeshe kama munaweza kutoka ndani ya ile shida, munaweza kutoka ndani ya ile shimo pamoja, munaweza kunini. Macouple ziko zinakufa kwa sababu ya kukuwa na décourager. Unasikia mwenzako anakuvunja moyo, mwenzako umefanya makosa, na njoo inaua vile makanisa leo na nini, mtu anaanguka muzambi directement, macondamnation zinakuwa mahukumu moya za ajabu. Maéglises zingine sasa tutamutenga na tutamutupa mikono na tutamutupa kumikono ya shetani. Unaona ile malangazi saa zile, hamusaidie mtu, lakini muko munamuzika njo kumuzika, na ile nayo kunafanyika mumacouple. Bwanako anafanya makosa, bwanako amefanya kaerere kidogo, lakini inakuwa kabisa ya kuimba fasi yote, inakuwa kabisa iko saa inakuwa chanson. Donc couple inapaswa kuwa na unité, couple inapaswa kuwa na umoja. Donc tu kitu ingine ambaye inakosa mumacouple juu leo zikufe ni kwamba batu habaone shetani, batu biko naona tu wanadamu, batu habaone shetani mwenyeko naingia na kuvuruka majamaa, majamaa ziko na kufa usiku na mchana.
Ile ni kweli.
Unajua mpendwa, unajua kama mi nakamataka mtu mwenye akiingia mucouple na hayaokoka anakuwa sawa muti ya eucalyptus. Sijue kama kule kwenu kulikuwa muti wanaita eucalyptus.
Yeah, eucalyptus zipo.
Eucalyptus hayo unaweza kuikata na kama haukuongola mizizi yake, kesho yake itaota.
Mm.
Alors batu mingi banaingiaka mu nyumba, unajua sa watu wanapendanaka, wanakuwa sa bafiancé, atauficha himatabia, ataficha ile hi makucha, ataficha nini, lakini every face B yake siku atakuonyesha njo utaregretter.
Mm.
Unaona?
Mm.
Alors maombi njo inasaidiaka kuongola ile mizizi yote yenye inaweza kuwa kama ni eucalyptus ile yenye ilikatiwa yenye après mwaka mmoja ukirudia tena ilishaota. Unakuta ya kwamba mtu alikuwa na tabia fulani alijificha, siku tu miaka fulani miaka fulani inafika ile eucalyptus inaota. Na ndio maana Biblia inasema katika Mathayo sura 15 mstari wa 13 aseme, na kila mumea yote siyopandwa na Mungu itaongolewa. So ndani ya macouple zetu tunahitaji kuongola ile mizizi, ile malie za kijamaa, ile mahewa zote zenye zinafunga batu. Unajua, acha nigusie kwa papa kwa mfano, unakuta ya kwamba kuko makabila kunyumba, makabila zengine, eh? Makabila tu makabila zetu kunyumba zengine zenye unakuta mwanamke hana tala kusema. Gizi Papa Eric alisema se tunakuya na macomportement za Afrika. Huko makabila zengine mwanamke hana la kusema, eh?
Mm.
Iko par exemple, iko junior mukuishi par exemple kubaluba, eh? Kubaluba mwanamke anazarauliwa sana sana, unaona?
Mm.
Mwanamke akiprofite tu anafika hapa anaweza kudivorce juu anaona sasa huu bwana anakuwa tu na himatabia tu zile zile za Afrika, unaona?
Mm.
Haizi patia bibi la kusema, bibi hana hata la kusema munyumba, bibi haizi pana hata mawazo yoyote, unaona?
Mm.
So tunabeba zile zote ni na vitu vyenye biko ndani mwetu, biko ndani ya babwana, biko ndani ya babibi. Alors il faut vinaondolewa, vinaongolewa, ile mizizi yote naongolewa. Mie ntarecommander bandugu macouple, tukuwe batu ya maombi.
Mm. Mm.
Mimi naambiaka batu souvent macouple mingi utona bapapa mingi hapendi hata bibi yake. Mimi nadhani tena ulivigusiaka tena Papa Baleke. We bibi, we bwana mwenye hausukume bibi yako kumaombi, unapenda bibi atajenga bunyumba ai no mama
Mm. No, watakwambia ni personal. Wokovu ni personal.
atakwambia wokovu ni personal, atakwambia kanisa haiko ya maana, unaona?
Eh.
Alors unyumba yenye nakosa prière ya ensemble, maombi ya familia.
Mm. Ndiyo.
Malheureusement huku mashifte ziko zetu zenye za makazi, kuya natoka naenda familia haina wakati ya kuomba pamoja.
Ya kuomba pamoja, ndiyo.
Juu maombi ya pamoja inasaidia sana jamaa, inasaidia wale watoto wetu nazala. Unaona sasa tunaweza kwa tuko na jioccuper sana leo na madivorce na madivorce.
Mm.
Mais ukiona batoto kesho mwaka miaka inakuya hapo batoto hivi batakuwa manyumba zenye haziko, batoto batakutoka manyumba zenye haziko stable.
Hakuna benye batakomala makanisa.
Utaona batoto wanakuwa bashindikana, batoto njo wanaenda kuwa sasa ba victime ya hii madivorce zenye tuko na wazie.
Mm. Mm. Ndiyo.
Unaona? So en tout cas, for the love of God, divorce ikimbie mbali, ikimbie mbali kabisa.
Ndiyo kabisa.
Batu wachunge bunyumba yabo, na gisi munaongeza erezema nyinjo ba évangéliste munasema divorce ataingiaka mbinguni. Mie atake mchungaji nilikuwa na réserve kusema juu
Eh. Ah, walishakosa.
tusikose kukosa wa divorce wasikie mu kanisa.
Mchungaji, ukweli uongelewa. Tusipakale watu mafuta njoo kanisa lijae. Sema ukweli. Ukifanya makosa, umefanya makosa, ambiwa vile. Sio kuogopa.
Sasa wadivorce bake wadivorce wataingia mbinguni.
Mm. Eh?
Wadivorce wataingia mbinguni.
Hawataingia. Hii ni ukweli.
Hapana, wadivorce kuna wenyewe wataingia mbinguni papa.
Mchungaji Solomoni alikuwa wapi?
Wa Abrahamu hawakukuwa wameingia mbinguni. Wakati Yesu alikufa ndio alikuja kuchukua funguo na mili ya watakatifu ikaamuka, ndio nao wakapata neema, lakini hawakuwa wameenda mbinguni, wakawa wamepotea.
Labda walifufukia bale tuliona walionao Yerusalemu, labda Solomo na Daudi walifufukuliaka Afrika, hawezi jua juu ni mili.
Ndio wanasema mili ya watakatifu. Wakati Yesu alichukua kifunguo cha kuzimu akaamuka, ndio nao wakapata ile neema, lakini hawakuwa wameenda mbinguni, sababu walioa wake wengi sana.
Ndio
Hawakuwa wanatembea kupatana na Mungu. Mungu anaweza kuitilizia, haijamaanisha kama utaingia mbinguni, anakutumia kuokoa wengine.
inakuwa kilalo,
Hey, unaona neno la Mungu ni lizito sana.
inakuwa kilalo ya. Lakini na njo maana Papa Baleke, mimi nasemaka hivi, mimi nasema hivi kwa kweli, mimi nasemaka kama leo un pasteur mwenye ana divorce, eh?
Ndio.
Antuka Mungu anisamee sana, pasteur mwenye ana divorce iko mumakosa, iko mumakosa ya nguvu sana.
Tena nguvu sana.
Mimi najiuliza
Na ndio sababu haezi jongelea tena kazi ya Mungu. Si tayari?
anaweza ta kubariki ndoa? Eske anaweza pata, atapana shauri gani ya ndoa yeye peke alishindwa?
Na yeye alishindwa.
Unaona? Donc ndoa, divorce ni kushindwa bandugu, tuikuwe na itika hii divorce ni kushindwa, ni échec.
Ndio. Ni esheke kabisa.
Unaona? Mungu atusaidie, Mungu atusaidie antuka hizi mandoa zetu, Mungu atusikilie huruma.
Ni kushindwa kabisa.
Antuka Mungu atusikilie huruma na shetani ashindwe kabisa katika jina la Yesu, tuzeekeshe. Mimi nilikuwa nafuata
Nafikiri ni kujitambua tu. Ni kujitambua wapi kwenye tuko tunafanyia makosa peke yake.
ya ni kujitambua na ni kujitambua na kote yote mbili, na ndio maana ye mama Faida alikuwa anasema kwa nini tunagusia banani ba mama.
Yeah. Ndio. Baba mama tu.
Ni sie bote kujitambua, ni sie bote kujitambua na kuangalia kuinuana na kusapotana.
Ndio.
Hapana, wakati mwingine unajua, wakati mwingine udhaifu ya mwenzako isikuwe ile yenye itakuacha kunini. Uangalie a partir ya ile udhaifu tunaweza kujifunza nini. Ndio maana nasemaka mu français wasema basi wanasemaka sema muanglais we learn by our, tuna learn kuma mistake.
Le linge sale.
Ile erreur mwenzako alifanya inatufunza nini? Erreur nimeanguka ndani, nimejifunza nini? Iko kwa mfano, kwa mfano leo unakuta leo ba mama chambo cha nyembe kunasema mama banakuwa mu njia ya kwanza kutupunir. Wakati si tulifika tulikamata par exemple unaona hii mapesa tulikamataka ma credit card tulizikamataka juu ya famille, tulizikamataka juu ya par exemple munaenda munasafiri munaenda, lakini kumbe mwenzako akujua ile credit card nyie mulikulaka nyie naye, unaona.
Juu yao ndio.
Lakini siku yenyewe mwenye mwenzako atapata kazi anaanza kusema malugha zinaanza kubadilika, anasahau kama zile ma credit card ni nyie bote mulizikamata na una benefit ya
Mulikuwa nyi wote. Hapo sasa inaenda tofauti na mwili mmoja. Inakuwa ni wewe sasa, haiko tena ulipe wewe mwenyewe.
Alors si ndio mimi nakwambia ni kuelewana, ni mwili mmoja. Unajua mimi naambiaka watu hawaelewake kama leo par exemple kama nikikuwa na deni nikikufa ile deni mke wangu atailipa.
Inabakia. Ndio, anapashwa.
Alors sasa banasawaka kama au lieu tutravaille zile deni ziishe pamoja, tuikale pamoja sasa bana tusikamate tena deni. Sasa inakuwa sasa tusépare ma account nini. Antuka mie sikubaliane na ile kusema batu basépare ma account.
Ndio naepuka sasa. Ni kama way out.
Ile yote ni maéchappatoire
Maéchappatoire ndio.
na kuangalia gisi ya kukwepa. Unaona? Na kuangalia gisi ya kukwepa. Mimi na bamama munisikie. Bamama munisikie. Mungu alipatia mwanaume faveur ya ajabu ya kutafuta pesa. Usizani ya kwamba ile pesa ambayo uko unapata njo ni ya special. Mungu alituumbaka na Mungu alituambiaka sisi tutakula kwa jasho yetu, na alitupatia kibali ya kupata pesa.
Kwa jasho ndio. Ni miti ya miogo.
Wanaume ni mti wa muhogo, hata kikaoko kiingiza tu fasi ya mai inatoa tu.
Alors we mama usijipigaki kifua juu ya ile pesa zenye uko unapata, labda uko unapata salaire ya nini. Eh bwana, mi mwanaume nikijitia tu kutafuta pesa na ndaipata, sababu na ndaipata kabisa na ndaitafuta, na juu tuko na nguvu ya kutumia, na ndio maana tunakufaa mbele
Taipata kabisa, ndio. Ndio ni karama yetu walitupatiaka. Ni kama kuzala.
ndio ni bara.
Dr. Eli anasemaga kama mwanaume hana pumzi kama mwanamke.
Yeah,
Unaona?
ndio.
Yeah.
Alors njo ile divorce tuzipinge ku niveau yote, na batu batufate mbali na karibu, na kama tutafaa publicité ya hii Winnipeg Swahili TV yetu namuna gani, batu batufate basikie, antuka sie tunakatala divorce. Mwenye ata divorce, mwenye ata divorce kulwaki na bibi mwenye mama mwenye uko nanisikia uko na mpango ya kudivorce, jua ya kwamba uko naenda kuzimu na Yesu iko karibu kukuya kuchukua kanisa, kuchukua kanisa, usiende mbinguni na ile mahali zote na ile mahewa zote.
Tunakatala kabisa.
Na kitu engine, divorce ni ya mubaya.
Huruma sana.
Divorce ni ya mubaya. Hii divorce haibenefit mutu. Na hapa ukifata hapa wa social worker batakwambia government ndio inapenda divorce juu ba inakuwa deja vichwa mbili nyiko nalipa tax kwenye mlikuwa napaswa lipa
Oh, okay.
mumoya.
Ya, hiyo ni maono ingine, ufunuo mpya hiyo mchungaji. Acha watu wajue hiyo ufunuo.
Donc biko na winisha gouvernement na kupatia batu ba social worker makazi.
Okay.
Masomo ya social worker haingelikuwaka kama hizi madivorce haziko, kama watoto habanyanganyi wake, kama nini. Hii ni masomo yenye baliungaka. Mimi nilitafutaka kuisoma pale kusema nifasi, lakini sasa nilianzaka soma masomo nikaanja sikia kama hivi njo lengo kabisa, lengo ya kusema donc njo lengo ile. Nikasema hii masomo kwangu no c'est no, mimi naenda soma vitu vingine. Unaona? Donc wakati uko na divorce uko na winisha gouvernement, na njo vile Papa Eric alisema iko ekonomi iko naongezeka kwa gouvernement juu ya ile ma nini ile ma
Jua kama kuna pointi yenyewe alisema Pastor Eric ambaye nimeishika. Unajua wakati munajigawa familia, mwanaume kama kawaida yeye anaendaka, unaona? Lakini wanatia mwanamke watoto, si ndio?
Yeah.
Kisha wanaanza kukumonita.
Ndio.
That means utaacha kazi juu hautaenda kutumika, uache watoto munyumba peke yao, na kuwabeba ku child hii vitu vya watoto, pesa $30 par jour hautaweza, sitabidi uikale chini.
Unapata dauri. Yeah. Na maactivité.
Ukishaikala chini sasa, ukikuwa nasema uwaache ndio uende utumiki, wanaanza kumonita. Siku mbili wanakuja wanakuchukua na wale watoto wanaenda sasa, kwa sababu kuna pesa fulani wanapataka, kuna wapatro wenyewe wako na pesa zao wanataka watoto, unaona?
Yeah. Yeah.
Sasa wanalipa ku serikali, na serikali kazi yake anaangalia sasa pale wale watoto wenyewe hawafuatiliwi ndio wanabeba bana. Nisikia wanalipa kama 40,000 kwa mtoto mmoja, kama ni ngapi banapatia gouvernement, anaenda ishi kule.
Unaweza kuko hapa yenyewe wanaita foster care. Unaona?
Ndio.
Ile foster care inakuwaka donc batoto bazazi yao walibatupa kuliko baende kule ku CFS, eh? Kisha kuko mafamilia par exemple kama uko na nyumba yako, uko ushanunua nyumba, unaweza enda ku gouvernement, unaenda kamata wale batoto batakulipa make batakulipa saa gisi mtu mwenye iko natumika, unabakia tu kunyumba, bale batoto njo biko na kuingizia pesa.
Ndio.
Unaelewa?
Unaona hiyo ni biashara tayari.
Ni biashara, donc ni biashara.
Ndio.
Donc government haiko haicare about kusema batoto waendelee, na majorité ya bale batoto balibebwa, hakuna mtoto. Mi nime miaka 11, hakuna mtoto nishakuona aliendelea sana, alisoma na alishakuwa mutu na alishakuwa simama. Hakuna mtoto, bale bafie wote, batoto wote walienda kule bakubeba mamimba, wengine biko maprison, bengine biko maprison.
So uwe mama mwenye uko naamua kufa divorce, angalia avenir ya batoto yako, eh? Angalia avenir ya batoto yako. Unapenda ukuye huku Bulaya uache watoto mu maprison, eh? Uache watoto wa prison juu ya pesa, juu ya kapesa tu kidogo, eh?
Huruma sana.
Unaona? Alors ile.